Barani Afrika inakumbwa na uhaba wa nyumba. Hali hii inachangiwa sana na watu wengi kuhamia maeneo ya mijini kutoka mashambani. Kwa sasa shirika moja lisilo la serikali linapanga kuanzisha mradi wa kujenga nyumba za kisasa katika eneo la pwani na haswa maeneo ya mashinani. Nyumba hizo za kisasa zimetajwa zitasaidia kuinua hadhi ya mji huo wa Mombasa ambao ni kivutio cha watalii wa humu nchini na hata wale wa kimataifa.
Ya hapa, lakini inapandisha.
So what I can encourage the government is to ensure that they keep on supporting processing of title documents, ama title deeds for the people down here. By the end of the day, if you possess the document, then it is going to invest, it is going to motivate investors, and they are likely to invest with us.
Kulingana na vile Nestrock tumefanya nao kutoka mwanzo, tulikuwa tuamini, tulidhani ni uongo tu. And in fact the first time waliponiambia tukutane Malindi, I did not believe, I thought they were conmen. Lakini wakati tulipoingia kwa ground, tulionyeshwa beacons, tukapewa map na kila kitu kikawa sawa.
Tatizo la ardhi hapa Pwani ni ofisi ya ardhi. Lao serikali ingeweka miundo misingi ambayo ingekuwa yani iko rahisi, iko moja kwa moja, yani ingekuwa hakuna matatizo kama haya tunayoona.
Kuna watu wengi sana wako na mashamba lakini hawana title deeds. Lakini itakapotutolea wale ambao wako na mali lakini hawana hizi titles, at least itakuwa vyema sana kwa watu wengi ambao wamepata mali na hawana. Hiyo ndio inagopesha watu.
Ushirikiano mwema baina ya wana